Uangaze popote. Angaza, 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 kwa matendo yako, angaza, kwa maisha yako, angaza, angaza, ewe Kristo, uangaze popote. Amka, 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 angaza. Mimi mchungaji mwema wa kondoo, ninawakusanya wote, shetani asije akawapoteza, mkatupwa jehanamu. Mchungaji mbaya ajapo adui, anawakimbia wanatawanyika, anawapoteza, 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 anawapoteza. Mchungaji mzuri ajapo adui, anawakusanya kwenye zizi moja, anawatuliza, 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 anawatuliza. Mimi mchungaji mwema wa kondoo, ninawakusanya wote. Wewe ndugu yangu, nami ndugu yako, tumemkosea Bwana, yatupasa sote kutubia dhambi, Yesu ametukomboa. Mchungaji mbaya wa kondoo ajapo adui, anawakimbia wanatawanyika, anawapoteza, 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 anawapoteza. Mchungaji mzuri ajapo adui, anawakusanya kwenye zizi moja, anawatuliza, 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 anawatuliza. Mimi mchungaji mwema wa kondoo, ninawakusanya wote.
Waraka kwa Waebrania sura ni ya 13 mstari ni wa 20 mpaka mstari wa 21. Naomba nisome katika jina la Yesu. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, pate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Asante e Bwana kutufanya kuwa watu wako na wana wako kwa njia ya pendo la mwana wako Yesu Kristo. Tunakushukuru mno kwa uhai na kwa maisha unayotupa kila wakati. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu katika maisha yetu. Tunapohitimisha juma hili, tumekuona katika shughuli zetu mbalimbali, maofisini, kwenye familia, mashambani, katika biashara zetu. Tumekuona Mungu ukitembea nasi, tumekuona ukituimarisha hatua zetu, hata pale ambapo tumekata tamaa kwa sababu mbalimbali na kwa changamoto mbalimbali, bado tumekuona Mungu ukitutia moyo na kuziimarisha hatua zetu. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako Baba, takasa maisha yetu. Naomba kibali kwa ajili ya kanisa, naomba kibali kwa ajili ya watu wako, mfalme wa amani. Mahali ambapo Bwana tumetenda, tumesema isivyokupendeza, tunaomba utusamehe Bwana. Kama ungehesabu maovu, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Bwana Yesu, upate kuogopwa. Tuko kwenye ibada hii, e Bwana wa majeshi, tupe nguvu kwa njia ya neno lako, ziimarishe hatua zetu Bwana, tukuone kwa vitendo e Bwana na kwa matendo katika maisha yetu. Malaika zako washuke wafanye maskani katika maisha yetu e Bwana. Nadai nguvu na utumishi mbele za kanisa lako na watu wako e Bwana. Nadai utumishi e Bwana unaoutambua wewe katika jina la Yesu, na ibada tunayoabudu ikutambue wewe. Niombe uwezo wako e Bwana, niombe nguvu yako katika maisha yetu. Kila mmoja uliyempa nafasi na kibali cha kuingiza miguu yake katika nyumba yako hii takatifu e Bwana, akutane na mkono wako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai. Fungua masikio yetu ya rohoni na masikio yetu ya mwilini, tupate kuelewa matendo yako makuu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai tumeomba na kushukuru, amen. Kanisa la Mungu, tukae. Somo tunalopewa siku ya leo kwenye kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Naomba nisome katika jina la Yesu. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake. Humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kichwa kinachosema huruma ya Mungu, Yesu Kristo ni mchungaji mwema wa kondoo. Huruma ya Mungu, Yesu Kristo ni mchungaji mwema wa kondoo. Bwana asifiwe kanisa. Katika somo la kwanza, Zaburi ile ya 80 mstari wa 15 mpaka ule wa 19, na somo la pili waraka kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 na ule wa 21, na Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kwa pamoja tunaposoma hayo masomo kwa pamoja, tunagundua nafasi ya Yesu kuitwa mchungaji mwema katika maisha yetu. Katika masomo hayo matatu yote tunagundua kwa nini Yesu anaitwa mchungaji mwema.
Kazi ya mchungaji. Mchungaji anasimamia kundi na kuhakikisha kwamba kundi linapata malisho na linakuwa salama kutoka hatari za namna yoyote ile. Kazi ya mchungaji ni kusimamia kundi na kuhakikisha kwamba kundi linapata malisho na kuwa salama kutoka hatari zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka ule wa 17, pale utakutana na habari hii. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Kuna kulisha na kuchunga. Unaweza uwe mtaalamu wa kulisha, lakini usiwe mtaalamu wa kuchunga. Kuna tofauti kubwa ya kulisha na kuchunga. Lazima mchungaji afahamu malisho salama ya kondoo wake. Wapendwa, Mungu alikuwa na dhamira ya wazi, dhamira ya ndani ya kumfanya mwanadamu awe na mahusiano kamili na yeye. Yesu alikuwa na dhamira ya kulisha, alikuwa na dhamira ya kuchunga kutoka ndani ya moyo wake. Makubaliano yake na Baba yake ni kuchunga na kulisha kanisa, kuchunga na kulisha. Na lazima kama ni Yesu aliyeutoa uhai wake, lazima ahakikishe malisho yaliyo salama kwa kondoo wake, malisho yaliyo salama kwa kanisa lake, malisho yaliyo salama kwa kanisa linalotaka usalama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Mchungaji mwema si tu kwamba atajali, lakini pia atatafuta malisho yaliyo salama kama nilivyosema mwanzoni. Na mchungaji mwema atahakikisha kwamba maisha ya kundi lake yako salama. Yesu ni mchungaji mwema wa kondoo. Na aliposema mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo, mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo, kwenye mstari ule wa 11, maana yake kuna ambao wanachunga, kuna wanaoitwa wachungaji, lakini hawawezi kuitwa wachungaji wema. Na ndio maana anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mchungaji mwema anayewatangulia wote. Na kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza, Yesu anasema, Yohana 10:1, mchungaji mwema ni lazima apitie mlangoni. Anasema, nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo. Naomba nirudie, nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni Sikia. Na katika Yohana 10:9 anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, naye ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhamira, commitment. Yesu alikuwa na dhamira, moyo wa kujitolea. Kinachokosekana kwa watu wa imani kwa nyakati hizi ni dhamira. Dhamira, moyo wa kujitoa, moyo wa kumpenda Bwana, moyo wa kuisimamia imani yako. Dhamira ndicho kinachokosekana. Na hapa naomba nilisemeshe kanisa asubuhi ya leo. Kulikuwa na makubaliano ya Yesu kuingia katika agano la damu, agano la damu, agano la ukombozi. Na ndio maana Yesu amelifia kanisa. Lile ni agano la damu, ilikuwa ni lazima alifie kanisa, awafie watu wa imani. Uhai wangu wa rohoni na uhai wako wa rohoni ni makubaliano ya wazi kati ya Yesu Kristo na Baba yake kumtuma kulikomboa kanisa na kulifanya kanisa liwe lilivyo leo. Lakini naomba niseme kidogo, bado usahihi wa kanisa, narudia, bado usahihi wa kanisa haupo, na kanisa bado halijatulia. Licha ya kwamba Yesu ameutoa uhai wake, kanisa bado halijatulia. Na nikizungumza kanisa kwamba bado halijatulia, mtu wa imani unisikilize na unielewe, kanisa halijatulia kwenye miguu ya Yesu. Tunaposema mtu wa mshahara hawezi kujali kondoo, kwa mujibu wa maandiko, kwamba akiwaona mbwa mwitu anakuja, yeye kwa kuwa ni mtu wa mshahara atakimbia, atawaacha kondoo. Yesu alikuwa tayari kutoa uhai wake. Yesu hajawahi kutafuta faida kwenye kanisa, hajawahi kutafuta faida. Alichotaka na anachotaka mpaka leo, kanisa liufikie uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa halijatulia kwenye miguu ya Yesu, linahangaishwa na watu wa mshahara, linahangaishwa na wevi na wanyang'anyi ambao hawapitii mlangoni, wanakwea penginepo. Bwana asifiwe. Na Yesu anasema mimi ni mlango. Tafsiri ya mlango tunaifahamu kwamba wote tunaishi kwenye nyumba, kwamba kuna mlango ni hakika, kwamba tafsiri ya mlango ni mlango kwa maana ya usalama, kwamba ukiwa ndani mlango ukifungwa ni salama, ukiwa nje mlango ukifungwa ni salama. Yesu anasema mimi ndimi mlango. Maana yake akiwa mlangoni ana uhakika na kundi lililo zizini kwamba liko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa halijatulia. Kanisa halijatulia. Licha ya kwamba Yesu ameutoa uhai wake, kanisa halijatulia, bado halijaamua kukaa kwenye miguu ya Yesu likamsikiliza Yesu aliye mchungaji mwema. Ndugu wapendwa, si kila mchungaji ni mchungaji. Lazima awepo mchungaji aliye tayari kuyafuatilia maisha yako ya kimwili na ya kiroho, aina ya chakula cha kiroho unachokula. Yesu ni mchungaji mwema. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kinachokosekana kwa wakati wetu na kwa nyakati tulizo nazo ni ule moyo wa kujitolea, dhamira. Nimeamua kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Potelea mbali, nisingehitaji faida za duniani, nimtazame Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tunavyohangaishwa.
Sasa angalia kundi linavyohangaishwa. Sikiliza lugha mbalimbali, soma vizuri Biblia yako. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu alitafuta uhakika na kanisa. Liangalie kanisa, waangalie watu wa imani. Nikizungumza juu ya kanisa, usijiangalie tu kwa kuwa wewe ni Mluteri, fuatilia kanisa kwa ujumla wake. Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema wa kondoo. Alipoyatoa maisha yake alikuwa na uhakika na usalama wa kundi lake. Alitafuta kanisa likae kwenye nafasi yake, na ndio maana aliuendea msalaba akijua gharama ya msalaba. Amekuwa tayari kufa na kulifia kanisa. Liangalie kanisa lilivyo hata leo. Yesu alikuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu akikuita kwa imani yako na kwa jina lako, nirudie. Yesu akikuita kwa imani yako na kwa jina lako, ana uhakika. Kuna wanaokuita hawana uhakika. Yesu akikuita ana uhakika. Kuna wanaokuita hawana uhakika. Yesu hahitaji vitu vya duniani, anahitaji vitu vya rohoni vikusaidie kukaa vizuri naye. Hana alama nyingine anayoitumia zaidi ya kuhakikisha kwamba kupitia jina lake wewe unapona. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Yesu, naomba nilisemeshe kanisa, nguvu ya Yesu ikitangulia, mengine atakuwa ya ziada. Nguvu ya Yesu ya kuyaokoa maisha yako ikitangulia, mengine yatakuwa ya ziada. Kwa sasa ya ziada ndiyo yanayotangulia, Yesu afuate baadaye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akiwa mchungaji mwema. Yesu akiwa mchungaji mwema, mauti inayoua ndoa itakaa kimya. Mauti inayoua mwili itakaa kimya. Yesu akiwa mchungaji mwema. Mauti inayoua elimu kwa watoto wako itanyamaza, kwa kuwa Yesu yu hai. Yesu akiwa mchungaji mwema, hatachunga vya kawaida na vile vingine ambavyo unavimiliki, atavichunga tu. Hata kama hukumwambia, atavichunga. Iko misaada tunayookolewa kutoka hatari mbalimbali za maisha ya kila siku, hata kama hatujamuomba Mungu, bali Mungu amejua ya kwamba ni jukumu lake kutulinda na kututunza. Na ndio maana mara kadhaa umesikia tunasema tumepona ajali, tumepona hiki. Hukumtuma Yesu saa ambayo shetani alikuwa tayari kuondoa uhai wako, lakini Yesu alikuwa kazini masaa yote kwa ajili yako. Na ndio maana niko salama na wewe uko salama, kwa kuwa Yesu ni mchungaji mwema. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake ya thamani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kufanikiwa katika huduma zetu za kiroho za kila siku, sharti la kwanza, twende kwenye miguu ya Yesu kutafuta malisho yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Malisho sahihi tukitaka kufanikiwa.
Tusihangaishwe na sauti mbalimbali. Anasema walio wangu wanaijua sauti yangu. Tusihangaishwe na sauti mbalimbali, tutulie kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema Yesu aliacha mamlaka, enzi, akashuka. Aliacha mamlaka na enzi, akashuka kulihudumia kanisa. Aliacha madaraka, akashuka. Aliwahudumia wenye nguvu na wasio na nguvu. Aliwahudumia waliohitaji wote kwa kiwango sawa. Unisikilize. Kanisa, shuka ofisini kwako. Hata kama wewe una nafasi kubwa, shuka, hudumia watu kwenye ofisi yako. Na wewe kwenye ofisi yako ni mchungaji. Shuka nyumbani kwako, mama, baba, shuka kwenye nafasi ya umama na ubaba. Teremka chini, sikiliza watoto. Shuka. Kuna watu wamekataa kushuka, wanataka kukaa juu ya viti, hawataki kushuka. Yesu aliacha usultani, aliacha enzi na mamlaka, akashuka. Kanisa, shuka. Ukishuka utajua mambo mengi. Ukikaa juu kuna vitu hutavijua. Shuka. Watoto wanataka wazungumze na wewe, uko juu. Shuka, teremka chini, wasikilize wanyonge. Teremka chini, wasikilize. Hata kama unahisi ambaye yuko chini yako hana elimu ya kutosha, hana jambo zuri la kukushauri, shuka, shuka umsikilize, umhudumie. Shuka, na ukishuka utapata faida ya kujua usiyoyajua. Kuna watu maofisini wamekataa kushuka, tangu wameteuliwa wao wako juu tu, hawataki kuteremka. Usipoteremka chini hutajua matatizo ya watu. Shuka wahudumie watu, acha madaraka, acha elimu, shuka wahudumie watu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa ofisi uichunge, wewe ni mchungaji. Umepewa biashara uichunge, wewe ni mchungaji. Umepewa watoto uwachunge, wewe ni mchungaji. Shuka uwahudumie watu. Teremka juu, shuka, acha madaraka, acha hiyo nafasi, shuka uwahudumie watu. Ukishuka utajua mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shuka kanisa la Mungu, shuka. Shuka kanisa la Mungu. Shuka, watafute walioachwa, watafute walioonewa, watafute waliosetwa, watafute walio na huzuni. Shuka kanisa, hudumia wanyonge. Ndio maana upo kwenye hiyo ofisi, ndio maana upo kwenye hiyo biashara, ndio maana wewe ni mkuu wa kitengo fulani, ndio maana kwenye hiyo familia wewe umeoa na umeolewa, ndio maana Mungu amekupa uzao wa watoto. Shuka. Kinachotusumbua kiburi na kuwadharau wengine, tushuke tuwahudumie watu. Yesu aliacha vyote, alishuka kuwahudumia watu, na ndio maana amekuwa mchungaji mwema wa kondoo. Hakutafuta vya zaidi, acha vyote, teremka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni chombo cha unabii, ni lazima sauti yake iwe ya kinabii kwa neno na kwa matendo yake. Kanisa liishi pasipo kupoteza kusudi lake. Shuka mpendwa mtu wa Mungu, uwahudumie watu. Niliwahi kutembelea nyumba moja kwa shida zangu tu, lakini nilipofika kwa shughuli zangu nyingine hapo ndani ya nyumba, nilipata nafasi ya kuwa na kituo cha siku kama 2-3. Watoto wakitoka shule wakija, wana mambo ya kusema, lakini wanashindwa kukaa na baba. Wanashindwa kukaa na baba, hawana muda.
Baba hana muda na watoto kwenye hiyo nyumba, lakini watoto wanahangaika kwa ajili ya kalamu tu. Baba yuko juu, amebeba mafaili, amebeba hivi. Ukiwa nyumbani una mafaili, ukiwa ofisini una mafaili. Pendwa, shuka. Na ukishuka, madaraka na cheo chako vitakuwa salama, kwa kuwa Yesu ni mchungaji mwema. Ukishuka, ofisi yako itakuwa salama. Shuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishuka, mengine yatabaki nyuma, Yesu atachukua nafasi yake. Mungu akubariki sana, aibariki ofisi yako. Na kama Yesu ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, mtu wa imani uwe tayari kwa ajili ya Yesu. Uwe tayari kwa ajili ya Yesu. Uwe tayari kwa ajili ya Yesu. Yesu amekuwa tayari kwa ajili yako. Uwe tayari kwa ajili ya Yesu. Shuka ulihudumie kundi lako na wale uliopewa chini yako. Nazungumze, teremka, acha madaraka. Yesu hakuacha msalaba mpaka dakika ya mwisho, saa ya mwisho, alipothibitisha kwamba ametangaza kwamba Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, hakuacha msalaba. Kuna mahali unatangatanga, usiuache msalaba. Shuka uwahudumie watu, hata kama sio walenki yako. Shuka uwahudumie watu, kwa kuwa umepewa uwahudumie hao watu. Teremka chini uwahudumie watu. Naomba usimame mahali ulipoketi, mpendwa mtu wa Mungu. Na wewe ni mheshimiwa. Ukiwa kanisani lazima tukuite mheshimiwa, maana kuna mahali pengine unaenda lakini wala huitwi mheshimiwa. Tunakwambia wewe ni mheshimiwa kwenye nafasi yako uliosimama hapo. Kuna upako, kuna muujiza. Wewe ni mheshimiwa. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Tukitaka malisho tunamhitaji Yesu. Inawezekana tumekuwa watu wa kuhangaishwa na sauti mbalimbali. Tunahitaji kutulia kwenye miguu ya Yesu. Inawezekana umekuwa mtu wa kutaabishwa na watu wa mshahara. Umekuwa mtu wa kutaabishwa na wevi na wanyang'anyi. Leo tunakuja mikononi mwa Yesu. Mwambie Yesu kile ambacho unatamani. Yesu akuweke kwenye mstari ambao unahitajika. Sema neno dogo tumwambie Mungu kwa ajili ya maisha yako. Tamka mdomoni mwako ukitafuta malisho yaliyo mema. Tamka maneno machache ambayo kwa njia hiyo Yesu ataendelea kuwa mchungaji kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukikaa kwako tuna uhakika na malisho. Tukikaa kwako tuna uhakika na malisho. Tukikaa Ijue ya kwamba tuko hapa, ardhi ijue ya kwamba tuko hapa, katika jina la Yesu. Pita Baba katika maisha ya watu wako, pita katika maisha ya watu wako, wako wanaoteswa, wako wanaohangaishwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa na mapepo mwachie, toka achia, toka achia, toka achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Mungu, usikie maombi yetu na utuponye, uwe tayari kwa ajili yetu. Utuoshe kwa damu yako, utuoshe kwa damu yako, utuoshe kwa damu yako, tupate kutulia kwenye malisho yaliyo salama, tukusikie wewe peke yako kama mchungaji mwema wa kondoo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, tumeomba na kuamini ya kwamba Yesu uko pamoja nasi ukitutunza na kutulinda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.
Yesu alitafuta kwa pendo lake kuu. Mimi niliyepotea dhambini nirudi kwake. Mimi niliyepotea dhambini nirudi kwake. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Ili atufikishe mbinguni kwenye uzima milele. Ili atufikishe mbinguni kwenye uzima milele. Haya tushikane, tumgeukie Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Haya tushikane, tumgeukie Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Kwake kuna uzima tele usiokoma. Uamuzi ni wako e ndugu, Yesu au shetani. Uamuzi ni wako e ndugu, Yesu au shetani. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa. Ni upendo wa ajabu aliyotupenda Yesu, aliacha enzi mbinguni kuja kutukomboa.
Israeli na aje sasa.
Ya kwamba fadhili zake
Milele, milele, milele.
mlango wa Haruni waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamcha Bwana Niteni Bwana, nami nitaitika. Niteni Bwana, Bwana, nami nitaitika. Mimi ndimi njia, tena ni uzima, huwezi kufika bila kupitia kwangu. Njoni, njoni nawakaribisha. Njoni nyweni maji ya uzima. Njoni kwangu niwapumzishe. Njoni, njoni nawakaribisha. Njoni nyweni maji ya uzima. Njoni kwangu niwapumzishe. Nishikeni, nishikeni neno langu, kweli tena uzima. Nishikeni, nishikeni neno langu, kweli tena uzima. Mimi ndimi njia, kweli tena ni uzima, huwezi kufika bila kupitia kwangu. Njoni, njoni nawakaribisha. Njoni nyweni maji ya uzima. Njoni kwangu niwapumzishe. Njoni, njoni nawakaribisha. Njoni nyweni maji ya uzima. Njoni kwangu niwapumzishe. Mkiishi ndani yangu, shinda ulimwengu. Mkiishi ndani yangu, shinda ulimwengu. Mimi ndimi njia, kweli tena ni uzima, huwezi kufika bila kupitia kwangu.